Kwa majina naitwa Thomas Lerenten Lelekwitien kutoka Wizara ya
Mazingira na Misitu,
Environment, Mazingira na Misitu,
Jamhuri ya Kenya.
Jamhuri ya Kenya. Na niko na furaha sana kualika kwa mkutano huu ambao imewaleta pamoja wataalamu wa maneno ya mabadiliko tabia nchi na disaster risk management ambayo imekuwa ni shida ama kero kubwa katika jumuiya ya Afrika Mashariki. Mnajua kuwa tumekuwa na mafuriko, tumekuwa na janga la njaa ambayo inaendelea kutudhuru kama wanajumuiya, na hawa wataalamu wako hapa kuzungumzia na kujadiliana suluhisho katika maneno hayo. Na tuko hapa kwa siku tatu, na baada ya siku tatu tutakuwa tumejadiliana na kuona kwamba tumeweza kuangalia jinsi ya kulete rasilimali ama fedha kwa jumuiya ili tuweze kupambana na janga hizi. Na hapa tuko leo na pamoja na washirika wote ama partner states kutoka jumuiya ya Afrika Mashariki, na pia tuko na Secretariat, East Africa Secretariat, na pia Secretariat kutoka LVBC ambayo tuko na Executive Secretary, na ningependa kumwalika pia aseme jambo moja mbili kulingana na washa hii ya leo. Karibu sana.
Na umeelezea vizuri hasa madhumuni ya mkutano huu ambao umesema tuna wataalamu kutoka nchi sita za Jumuiya ya Afrika Mashariki ambayo ni Burundi, Rwanda, Kenya, Uganda, Tanzania na Republic of ya South Sudan. Na mkutano huu kama vile mlivyoelezewa umepangiwa na Jumuiya ya Afrika Mashariki na hususan Secretariat ya East African Community ambayo iko pale Arusha. Na mimi kwa upande wangu singependa kusema mambo mengi, pengine mtauliza maswali baadaye, lakini kama nilivyoelezea, mimi ndio katibu mtendaji wa Kamisheni ya Bonde la Ziwa Victoria, na majanga mengi ambayo tumekuwa tukipata hasa yamekuwa ya kule kwenye Ziwa Victoria, na tukasema majanga haya yo mengi sana huletwa na kwa sababu ya mabadiliko ya tabia nchi, na ndo hususan tumewaleta wataalamu kutoka sekta ya upunguzaji wa athari za majanga na pia wataalamu kutoka na mabadiliko ya tabia nchi. Na katika mkutano huu, matokeo ambayo yatatokezea kwenye mkutano huu yatasaidia Jumuiya ya Afrika Mashariki na hususan nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki kuweka sera ambazo zitaweza kutusaidia kukabiliana na majanga ambayo tuko nayo na pia mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hivyo ningemuomba, kwa sababu mkutano huu hasa unaendeshwa na Jumuiya ya Afrika Mashariki, nitamuomba kiongozi ambaye anasimamia, amekuja kwa niaba ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, John Baptist, atuelezee kidogo, alafu kisha pengine mtauliza maswali.
Jukumu la kuhakikisha kwamba tunapunguza hizi athari za mabadiliko ya tabia nchi pamoja na athari kwa maana ya disaster risk reduction kwa ujumla katika nchi zote zote, tukiondoka pamoja kama jumuiya. Kama alivyosema, jukumu letu kubwa katika mkutano huu ni kwamba ni kuhakikisha kwamba tunaweka misingi sahihi ni namna gani ya kupunguza athari za mabadiliko ya tabia nchi katika jumuiya, hasa tukilenga yule mwananchi wa kawaida katika jamii. Lakini la pili, kama unavyojua kwamba tumekuwa na majanga mbalimbali kama mafuriko, ukame, kuna tunaita landslides ambayo inakuwa ni tunakuwa na nyumba zinaangukiwa na udongo mbalimbali. Kwa hiyo na magonjwa mbalimbali ambayo yamesababishwa na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo tunakuja hapa kama Jumuiya ya Afrika Mashariki pamoja na nchi wanachama kuhakikisha kwamba tunaweka misingi sahihi ambayo itasaidia sasa kwa mle mwananchi wa kawaida katika jamii kupunguza athari hizi. Kwa hiyo tuko hapa kwa siku tatu, leo, kesho na Ijumaa, tukishirikiana pamoja na kujadiliana na kuja na mwongozo ambao utafikiri kwamba utatupeleka mbele katika kupunguza hizi athari kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.